Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu.
Aha,
Sasa nilikuwa ninataka niulize tena, kuna kubadilisha au naendelea kulitumia vile vile?
ndio. Ehe, sasa nataka kufahamu, umeniambia unaendelea vizuri, unaendelea vizuri kivipi? Yaani uko katika hali gani? Kabla ya dawa ulikuwa kwenye?
Yaani naendelea vizuri, tumbo tena bado sijalisikia linaniletea yale matatizo.
Ndio,
Maana kipindi kile tumbo lilikuwa linakuwa na maumivu hata kuligusa halitaki.
ndio.
Sasa hivi kwa kweli tangia nianze kulitumia, yaani haliumi na wala yale maumivu siyasikii, yaani yameisha kabisa, tumbo limetulia.
Da, okay. Tumbo unakula chakula vizuri, alisumbui chochote wala?
Yaani chakula nakula vizuri, wala halisumbui, wala sisikii kama nimezembewa, wala sisikii kama linani umauma, wala linanifanyia kama vile vichomi.
Da, okay. Mwanzoni zaidi kabla ya dawa ulikuwa unapata maumivu gani?
Kipindi sijatumia dawa, tumbo lilikuwa yaani na maumivu makali kuanzia juu mpaka chini ya tumbo kabisa, hata kule kuligusa hivi kuweka mkono halitaki.
Ndio.
Lakini sasa hivi mkono naliwekea, nalishika. Yaani kuna kipindi hata nilikuwa nashika hapa kwenye kitovu hapa nasikia maumivu makali, lakini sasa hivi hamna.
Sasa hivi unaendelea vizuri sasa hapo.
Naendelea vizuri. Yaani chakula sasa hivi nakula vizuri. Kipindi kile cha nyuma nilikuwa sili chakula.
Ndio.
Yaani nilikuwa nikila ugali nasikia kichefuchefu, yaani ugali hautaki kabisa, nikilazimisha natapika, lakini sasa hivi hamna.
Aisee, Mungu ni mwema sasa.
Mungu ni mwema siku zote. Alafu hapa juu ya tumbo hapa palikuwa pana vimba, yaani hata nashindwa kuelezea.
Nashukuru sana, Mungu awabariki sana kwa kila namna mnavyojitoa kwa mama huyu kuhusiana na magonjwa ambayo aliyataja, hasa tukiambatanisha magonjwa sugu kama ile kisukari pamoja na vidonda vya tumbo.
Hapa juu kabisa ambayo hapa kwenye kakinembe hapa.
Lakini leo pia nimekuja na dawa
Panavimba sana.
Palikuwa kama panawaka moto hivi, yani nahisi yani kama ninajaa, lakini hata kula chakula sitaki, yani labda ni haya.
ambayo ni ya asili kutoka kwa Dr. Mbeki, ambayo ni huyu ni herbalist kabisa, anatambulika, yuko pale Mwanza na ametuma dawa ya vidonda vya tumbo kwa gharama zake, na mnafahamu kabisa dawa za herbalist mara nyingi huwa zinakuwa ni ghali. Kwa leo nimeleta tiba za asili ambazo tunaamini kwa Mwenyezi Mungu hii itamponya, kwa sababu vidonda vya tumbo tunafahamu ukienda hospital huwa ni changamoto muda mwingine kuweza kupona, ila katika mitishamba ambayo imeruhusiwa na kisheria ipo na inatumika, basi naamini mama itamsaidia, kwa sababu tumebaini kwamba ana vidonda vya tumbo ni sugu.
Alafu hapo nasikia tena ni hapa chini tumbo hapo ninafanyaje, unatamani ule kile chakula hakiko, unaona? Unavyoamka nisikie na yani inakuwa kama ninanyanya muda mrefu sijala. Lakini sasa hivi yani matatizo hayo yote hamna.
Kwa leo namkabidhi dozi hii ambayo naamini kupitia maelezo ya dokta na ushauri wa dokta atakwenda kufanyaje kuitumia.
Yaani chakula nakula kawaida, hapo hata ile nasikia mara kwa mara nakunywa uji, lakini sikunywi uji, yaani naweza nikaunywa kwenye saa 4 au saa 5.
Kama mnavyoona hii hapa, hii ya Dr. Mbeki, kliniki yake ipo pale Mwanza Nyegezi, jengo la Passion la Passion karibu na stendi ya Nyegezi. Dr. Mbeki ametoa dozi hii hapa hii ya vidonda vya tumbo sugu.
Ni mwema baba siku zote.
Kwa hiyo nitamkabidhi mama na yeye anatoa shukrani zake, na nyinyi wadau muendelee kujitokeza zaidi katika msaada wa shilingi na fedha na mali na hali kwa ajili
Sasa
Sawa.
ya kumsaidia mama. Jamii yangu hii inanihitaji sana na asanteni sana wadau, naomba nimkabidhi mama.
Yaani limebaki kama
Mama, dawa zako hizi hapa.
Asante baba, nashukuru, nawashukuru wadau na namshukuru daktari aliyenitumia dawa kwa hela yake, amenigharamikia kwa kutaka mimi nipone.
chakula zile la njano bado kidogo, lakini lile lingine tu naona limebaki kidogo.
Nadhani hapo pia tutakuwa tumemaliza dozi yetu, kwa sababu
Namshukuru na alipotoa Mungu amzidishie.
Amina, amina.
Na mimi nasema ni asante wa Tanzania.
sina dakika nyingine mpaka kwa hizi zilizobaki.